This week, Mtaa Wangu headed to Kaptembwa to talk to some of the locals and find out the concerns they need the area MCA to address. This is what they had to say.
My name is Dennis Tai, a resident of Kaptembwa. Actually, the short period I've been here, there's been high rates on cases of insecurity. But in terms of leadership, we have no point to talk because if they have been starting with the youth, they could have talked about the issue of insecurity, because if you find a youth who is employed, he has no time to engage in criminal activities. And actually, some other leaders are in conjunction with those criminals. That's why it becomes difficult even for the police and the local leaders, Nyumba Kumis, to deal with criminals. So it has been a big criminal scene in this area of Kaptembwa, but we hope in future our leaders will be addressing this issue. More specifically, the leaders we chose for Kaptembwa location, the area MCA, the chief, and the MP representative for our constituency.
Mi naitwa Douglas Arunda, naishi tu huku hapa hivi hii area. Sa tuseme kama mimi challenges zenye napitia ni kama si nilimaliza shule last year 1 2022. Sa school fees ikakosekana, nilikuwa niende college, school fees ikakosekana. Sa niko nje tu, niko tu nje tu sasa, niko tu nje, hakuna kitu yenye nafanya, kaa tu yani. Sasa unaona, na naishi na wazazi huko. Yaani tuseme mimi saizi chenye mimi naweza taka kusaidiwa ni school fees niende shule, hivyo tu.
Barabara watengeneze barabara ikuwe mzuri. Inatakikana aweke watu kwa polisi kwa barabara ili watu wasipore watu. Hivyo tu ni watu wasikuwe wanapora sana watu.
Reporting from Mtaa Wangu, my name is Brett Sanya.